From Mombasa. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Munaona hawa jamaa wako pale. The cost of a taxpayer amount of money that it takes to buy one tear gas is peanuts. But the cost of one little child here aweze kuumia, that blood will be on these young girls who are the ones who called for this movement today. For those brave enough, ndugu yangu hapa anazungumza na lugha ambayo kwamba itakuwa ni ya kuwa wana sauti. For those brave enough, braver than the young girls who want to do a demo, wanaweza kuifanya, and I guarantee you the way I backed and I supported hii ya leo ambayo imezuiliwa na polisi, for those who want to do it, I will also back you na kuja hapa. But for today, for one reason, ya kwa wale ambao kwamba walioenda katika ofisi ya Central, wakaenda kwa county commander na commissioner, our young girls whose identity is there, who are the ones who will be told that they are the ones who caused tear gas, let that not happen on them. Na wale ambao kwamba walioko hapa, wale ambao kwamba walioko hapa amongst you mnaniangalia mimi, ni watoto ambao kwamba umri wenu wa miaka 15, 14, younger than my own children. I will not allow watoto hawa wadogo ambao kwamba wako ni for the brave brothers, for the brave brothers who want to go ahead with this, let it be done, but not on the hands of our sisters. Kwa sababu they are the ones walikuwa na moyo wakaweza kufanya yote haya. They are the ones who were brave enough, braver than us men.